Nafasi ambayo amenipatia, hata kama koo yangu nasikia ni nzito kiasi, bado niko hapa niwabariki, na ninaamini mtabarikiwa. Praise the name of the Lord. Leo ninataka niongee juu ya Mungu kuwapigania watu wake. Baada ya Mungu kukupigania, Bwana atukuzwe. Na ninataka tuende katika kitabu cha Second Chronicles, Second Chronicles chapter 20, chapter number 20. Na chapter number 20, hii story imeanza chapter number 18. Imeanza chapter 18, na ninaweza nikaguza kidogo, niende nikiguza hivyo, alafu ndio nifikie mahali ambapo ninataka nikupatie ujumbe wa siku ya leo. Mungu alikuwa amewakataza wana wa Israeli kuoana na mataifa, alikuwa amekataa. Na Mungu alikuwa amekataa kwa nini? Na hata akaambia mtu kama Suleiman na wana wa Israeli wakaambiwa wasioane na mataifa, kwa sababu mataifa wana imani zao, wana miungu yao, na ni rahisi sana watu hawa kuchange imani ya wana wa Israeli, waache kumfuata Mungu wa kweli, waifuate miungu yao. Kwa hiyo Mungu akakataa. Na kuoana na mataifa pale bereni tulikuwa tunafikiria ni ya kwamba Mkikuyu aolewe na Mjaruo ama Mjaruo aolewe na Mkisii. Tulikuwa tunafikiria ni hivyo. Hapana. Praise the name of the Lord. Tukishaokoka tunakuwa familia moja, tunakuwa kabila moja la imani. Kwa hivyo mtu yule tunaambiwa ya kwamba tusihusike na yeye na tusione na yeye ni mtu ambaye ako nje ya imani, hata kama ni wa kabila lenu, si wa kabila lako la imani. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu huyo ambaye hajaokoka si wa kabila yako ya imani. Kuna kijana alikuwa ananiambia kwamba dadi, nampenda msichana lakini hajaokoka, ninaomba tu nimuoe nimuokokeshe. Praise the name of the Lord. Ati twarĩkia kũnyitana nda nĩngũmũhonokithia, maana ninampenda huyu msichana. Lakini hatuwezi tukaluka neno la Bwana linalosema ya kwamba tusioane na mataifa. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo chapter 18 ya Second Chronicles inaongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Jehoshaphat. Jehoshaphat alikuwa wa nyumba ya imani, alikuwa amempenda Mungu sana, na alikuwa mtu ambaye amekaa vizuri katika njia za Mungu. Lakini kijana yake alioa kwa nyumba ya mtu ambaye si mtu wa imani. Alioa kwa nyumba ya Ahab. Na Ahab, mnakumbuka mke wake ndiye alikuwa bishop wa kanisa la devil worshiper. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mke wa Ahab alikuwa ndiye bishop wa kanisa la devil worshiping. Na kwa hivyo wakati ambao alioa kwa hiyo familia, ama kijana yake alioa kwa hiyo familia, siku moja ikawa Jehoshaphat ataenda kutembea. Nĩ to nginya ũgĩcere gwa thoni. Agĩcerera thoni yake, katembea huko kwa wathoni wake. Wakati alifika, alipata ya kwamba kuna watu walikuwa wanataka kupigana na Jehoshaphat na Ahab. Sasa walipokula wakakunywa wakamaliza, kamwambia Mondo, niko na jambo linanisumbua, sijui kama utanisaidia. Naye akamwambia, kwa maana watoto wetu washaoana, mimi na wewe sasa tumekuwa kitu kimoja, na shida yako ni shida yangu, na kwa hivyo vile unataka nikusaidie nitakusaidia, I will support you. Kamwambia basi ningetaka unipeleke vitani. Kamwambia ni sawa, tutaenda. Praise the name of the Lord. Hello. Lakini yule mtu anaenda vitani na yeye, imani ya huyu na ya huyu si moja. Maana imani ya Ahab ilikuwa ya jeshi lake. Imani ya Jehoshaphat ilikuwa anategemea jeshi la Jehova. Mwathani arogocwo.
Hebu niulizie mwenzako, msaada wako watoka wapi? Praise the name of the Lord. Nguvu za Jehoshaphat na ushindi wa Jehoshaphat ulikuwa unatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hivyo hata kama ni vita imemuinukia Jehoshaphat, yeye alikuwa na belief in prayer, sio katika silaha. Tuko pamoja? Jeshi sio vibaya kuwa na jeshi, lakini yeye alikuwa naamini pamoja na jeshi langu tunamhitaji Jehova. Lakini huyu alikuwa naamini ya kwamba yeye anahitaji waganga na uganga wao na uchawi wao ndio aweze kwenda vitani. Kwa hivyo watu wawili walio na imani tofauti. Praise the name of the Lord. Na maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu ya hiyo udhoni walichukuana na wakaenda vitani na yeye. Wakaenda vitani na wakaenda wakapigana vita, wakamaliza. Jehoshaphat akarudi nyumbani. Bwana atukuzwe. Haleluya. Tumetoka chapter 18 tunaenda chapter 19. Bwana asifiwe. Chapter 18 imetufundisha nini? Mtu yeyote unaandamana na yeye, make sure ya kwamba imani yako na yake inaandamana. Kama imani yako na yake ni tofauti, jua ya kwamba mkienda mle vitani mnaweza mkashindwa na vita. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na good example ni kama serikali yetu ya Kenya iliyokuweko. Serikali iliyokuweko ya Rais Uhuru Kenyatta ilitokana na maombi. Watu waliomba, na mnakumbuka waliposhinda watu walisuguka sana tukisema si uchawi. Aha. Ni maombi. Alafu baadaye wale watu walikuwa nasema ya kwamba wao wanaamini hata hizo nguvu za uchawi, na wanasema hata mchawi ni daktari. Siku moja wakatengeneza kikao na wakaenda wakashikana na Uhuru Kenyatta. Watu wawili wenye imani tofauti. Praise the name of the Lord. Wakati waliungana hiyo serikali, imani hii na imani hii zikaja pamoja. Ndio maana unaona Kenya ilitumbukia kwenye madeni na kwenye matatizo yaliyoko mpaka siku ya leo. Kwa maana hizi imani ni sasa inashindikana ni Mungu gani huyu atatawala. Maana huyu anataka Mungu wake atawale na huyu anataka Mungu wake atawale. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na uaga wakati mwingine, hata kama mimi si mwanasiasa, uaga ninashukuru vile ambavyo huyu president tuko naye alifanya. Maana kuna mwimbaji aliimba wa Kikuyu akasema, "Rĩrĩa mũkona arĩa atheru aikarĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩthaĩtie, mũhoi Ngai nĩ arũgame na akaninanĩrio hamwe nao." Bwana atukuzwe. Kwa hivyo vile hao walishikana, ikawa sasa huyu hawawezani, na akaweza kuondolewa katika kikundi kile. Na ujue ndiye alikuwa leader wa players, ndiye alikuwa naongoza hata president wetu kwenda kwa makanisa, kwenda kupiga magoti wakiombewa, hata wakati walikuwa na ile kesi ya Hague. Bwana atukuzwe. Wakajua kuna maombi ya kitofauti, maana hey, my God, mtu akiwa na shida, hakuna mtu ambaye ni muombaji anaweza kusema tuombe na usifuge macho. Lakini shida ikiisha, unachagua ni nani atakayeomba. Praise the name of the Lord. Hebu salimia mwenzako muulize, ushawahi mahali unahitaji maombi? Huh? Bwana asifiwe. Mtu achaguaji ni nani ataomba. Wewe unataka tu kuona mkono wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo waliombewa, wakaingia Catholic, na nafikiri walizunguka dini zote, wakaingia mpaka kwa Wakorino, walizunguka. Mnakumbuka wakienda mpaka na huku Western, wanavaa hizo nguo za watu wa Western, wanavaa mpaka tumikofia. Bwana asifiwe. Mnakumbuka wakibeba mpaka hiyo tumisaraba, wakienda na hiyo tondolio tondolio, tondolio. Yani wanataka Ngai. Mundu angibatara Ngai, na nikio ni itatuagira andu aria mathiaga gwetha Ngai.
Praise the name of the Lord. Amen. Mimi simhukumu mtu, kwa maana there is time mtu anasikia na muhitaji Mungu, ndirenda kuona Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Sasa Mungu huanga amekataa wewe ushirikiane na ushikane sana na watu ambao hamko na imani moja. Bwana atukuzwe. Twende katika 19 verse number 1. Tuko Second Chronicles. Sijui kama makao utatuwekea Second Chronicles 19 19. Inasema ya kwamba Yehoshafati mfalme wa Yuda akarudi Yerusalemu nyumbani kwake kwa amani. Wametoka sasa vitani, amesaidia Muthoniwe na amerudi nyumbani, lakini hakuwa anajua Mungu alikasirika. Hebu angalia verse number 2. Verse number 2 inasema ya kwamba Yehu mwana wa Hanani muonaji akatoka kwenda kumlaki, akamwambia mfalme Yehoshafati, je, imekupasa kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Bwana? Geukia mwenzako muulize marafiki wako wako namna gani? Muulize unaowapenda wanampenda Mungu? Na kule ndo matararia, kuna watu hawaongei, tawafukuza hapa. Amen. Angalia, Bible inauliza, yani inakupasa kuwasaidia waovu? Nĩ hagĩrĩire we ũteithagia andũ arĩa aganu? Halo? Nĩ hagĩrĩire ũteithagie thũ cia Ngai, andũ arĩa mathũire Ngai, andũ arĩa mathũire salvation, ũgathiĩ kũmanyitĩrĩra na kũmateithia? Haya, angalia vile Mungu alimwambia, kwa ajili ya hayo ghadhabu itokayo kwa Bwana ijuu yako. Amen. Nĩ mwaigua kũrĩa Ngai arakaragira na agatũrĩma gũteithia mũndũ mwaganu, mũndũ ũtarĩ mũrata wa Ngai, anaweza akafanya Mungu akupige vita. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima ujichunge, hata kama ni your brother, hata kama ni your sister, lakini unajua njia zake na Mungu haziko sawa, lazima ujichunge, maana hasira ya Bwana inaweza ikaja juu yako na akakugonga. Tumsifu Yesu Kristo. Tumukumie Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Geukia mtu muongeleshe kidogo kuhusu marafiki na watu anayewapenda. Tamwire thuthurie andũ acio matigakũrũithie mbara. No mwire megũkwanũrithia. Megũkwanũrithia kwĩ Jehova we. Ukikaa na watu waovu watafanya ugongwe, utagongwa kuguthwo muno we. Tagongwa sana. Kwa hivyo sio vizuri. Sio vizuri hata kidogo kushikana na wale watu. Twende verse number 3. Number 3 ya hiyo 19. Angalieni vile Mungu anamwambia. Lakini yameonekana kiasi cha mema ndani yako. Mwathani arogocwo. Ngai arauga atiriri, gatagatĩ-inĩ ka ũũru ũyũ wothe wĩkĩte na ũkarakaria Ngai rĩ, thĩinĩ waku Ngai no onete kĩrugo kĩa mawega wĩkĩte. Mungu hajasahau kuna mema ambayo umefanya, lakini hili kosa ulilolifanya ni baya, litafanya ugongwe. Kwenda kuwasaidia watu ambao ni devil worshippers, kwenda kusaidia watu ambao hawamwamini Mungu, hawamwabudu Mungu. Praise the name of the Lord. No mawega maku matiriganĩire. Akamwambia, kwa kuwa umeondoa mashela katika nchi na moyo wako umeukaza kumtafuta Mungu. Taine mawĩra ũrĩa mũndũ ũyũ enaguo. Moyo wake umejitoa kumtafuta Mungu. Na yeye ameondoa miungu yote, Asheras. Ashera ni zile miungu zilikuwa zinaabudiwa. Yeye amekatana na hizo miungu. Lakini shida yake imetokana na nini? Kushikana na mtu ambaye anaabudu hizo miungu. Tumukumie Yesu Kristo. Haleluya. Basi Yehoshafatu Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma watu ili wakuje wapigane na Jehoshaphat. Lakini Jehoshaphat ananishangaza. Ukisoma hiyo chapter number 19 vizuri hapo chini, wakati aliambiwa hivyo, yeye aliambia watu, sisi mnajua tangu zamani hatuna nguvu za kupigana vita na maadui, tunategemeaga Jehova anatupigania. Amen. Na imagine mwenye amekuja kumpiga ni Jehova, maana amemkosea. Bwana atukuzwe. Alikimbia kwa Jehova akamwambia, mimi nimekuja nikwambie, amen, mahali nimetoka ni nguvu zako, mahali nimefika ni wewe, na mahali naenda ni wewe. Sasa hii kitu nafikiri nimweka Mungu kwenye njia ya kushindwa atafanya nini. Amen. Sijui kana kwamba ushawahi taka kumfanyia mtu kitu kibaya, lakini akatangulia kufanya kitu, ule ubaya wote ulikuwa nao ukaumeza. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nilipeana mfano siku moja. Amen. Naomba Pastor Steve ukuje hapa nikutumie kiasi. Na ukuje na kiti yako, kuja na kiti yako. Ama kiti chako. Kiswahili sanifu, kiti chako. Yes. Amen. Songesha tu kidogo. Bwana asifiwe. Nataka nimtumie Pastor Steve kiasi. Zamani niliajiriwa kazi mahali. Na nilipoajiriwa, msichana mmoja wa hiyo familia alinikosea na akanikasirisha kiasi ya kwamba nilipanga nitamlima. Bwana asifiwe. Nilipanga lazima nimpige ili nimfundishe adabu yani. Praise the name of the Lord. Lakini yule msichana, maana alijua nimekasirika kabisa na nitamchapa. Huyo msichana nakumbukanga ya kwamba yeye alinitime. Alimenyana na mimi, akamenyana na mimi, akajificha, akajificha. Lakini kuna masaa yalifika, mimi nikiwa nimekaa chini hivyo, nilisikia mtu ametoka na nyuma akaja akanirukia hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Aliponirukia hivyo, hebu shika mic kidogo. Aliponirukia hivyo, naweza ishika hivi kwa sababu ya rekodi. Alipoishika hivyo, nishika hivyo, yule msichana alishika hivi akaniuliza, sasa Mûirûrî, kwa nini unataka kunichapa? Bwana asifiwe. Amen. Yaani alinisugua. Amen. Akanisugua akaniambia pole, hata kama nimekukosea pole, pole, pole. Vile alinisugua na vile aliniambia, nikaona hakuna haja ya kupiga mtu kama huyu. Bwana asifiwe. Hakuna haja, Pastor abarikiwe. Amen. Nikaona hakuna haja ya kumpiga. Sasa naye Mungu, wakati ambao Jehoshaphat alikuwa amekasirisha sana, alienda kwake akamwambia Jehova, ninajua umekasirika, lakini kumbuka wewe ndiye nguvu zangu. Praise the name of the Lord. Ninajua nimekukwaza, lakini kumbuka wewe ndiye hunipigania vita. Hallelujah. Ukisoma hiyo 19 itakushangaza. Aliambia Mungu, hebu imagine Mungu, mimi sikuwa na chochote na watu hawa tulionao, lakini vitu zile imagine umetupatia ndizo maadui wamekuja wanataka kutunyang'anya. Na ni Mungu ametumana wanyang'a. Hata wewe huwezi changanyikiwa. Bwana asifiwe. Basi sasa ndio Mungu alimwangalia. Hata yeye akaona, na kweli huyu jamaa ni kama kile kitendo walitenda hakikutoka ndani ya moyo wake. Praise the name of the Lord. Yaani kwa njia nyingine Jehoshaphat hakusaidia Ahab ili aniudhi mimi. Nĩmũranyita? Ngai akiona atĩrĩrĩ, Jehoshaphat ndaneka ũndũ ũyũ andurie ngoro, ona ndaneka ũndũ ũyũ ahĩnge, ekire ũndũ ũyũ na ũrimũ na kwaga kũmenya. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Niliitwa Gurario siku moja Na nikaenda Gurario, watu wakikata kiade Gurario na whatever, nikaenda, ilikuwa ya Wakikuyu original, wanachijia kwa madizi, kuna vile wanachijanga wakisema. Basi nikaenda Gurario, sijui tulikuwa na nani, tukaenda hata sisi tukaenda kwa madizi, kapata watu wanakunywa ile mung'ari na hizo pembe, alafu wanakula nyama, na sisi tukapewa nyama. Mung'ari ndio hatukukunywa, maana najua mmegojea hapo sana. Praise the name of the Lord. Ijui mutire haha nyama, mwi haha he ruhia. Mwathani arogocwo. Sasa tulipokula zile nyama, yule tulikuwa na yeye akamaliza kunini kutoa nyama kwa mfupa, akaenda kuangusha chini, akaangusha chini. Akaambiwa, wewe unagonga miungu yetu. Saa hii miungu yetu iko juu, imetokea ikunywe damu, imetokea ikunywe pombe. Bwana asifiwe. Na ndio maana wakikunda wanamwaga tondu ngoma icio cia Ũgĩkũyũ na whatever ikoragwo irĩ igũrũ nĩgetha inyue na inyue thakame ĩrĩa. Rĩu atĩ nĩ agũtha ngoma cia Gĩkũyũ, we kwathũkire ĩ. Akĩrwo chukua haraka, akachukua ile mfupa. Amen. Bwana asifiwe. Akaonyeshwa na wazee vile hiyo mifupa inafanyangwa mtu akimaliza. Mimi nami kumaliza kukula, nilianza saa hiyo hiyo hapo hapo hiccup, nikaanza amen. Hiccup ikanisumbua, hiccup. Nikaenda nikaitisha maji, nikakunywa maji, haiishi. Praise the name of the Lord. Wakati niliona hiccup haiishi, nikakumbuka imani ya wamama. Amen. Nikachukua imani ya wamama. Bwana asifiwe. Na mimi bado ni Baba Esther. Nikaweka imani ya wamama. Si wamama mnajua mna imani yenu. Praise the name of the Lord. Hata nilipoweka imani ya wamama, hiccup haikuisha. Amen. Hiccup ikaendelea. Nilikosa amani mpaka sasa nikatoka kule tulikuwa, nikaenda nikachukua gari, nikarudi. Nilikuja direct kwa church. Wakati niliingia kanisani, nikauliza Mungu, na saa hiyo hata nikiongea na Mungu bado niko na hiccup inanisumbua sana. Nikauliza Mungu nini kinaendelea? Mungu akaniuliza, kwa nini ulienda kukula nyama ambazo zimetolewa miungu mingine na uliamua kunifuata na kutotumia ibada kama hizo? Bwana asifiwe. Halo. Na hiyo gurari ilikuwa ya tata, ilikuwa ya anti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nimeitwa na anti, lazima ningeenda. Shosho yake my son pale Kiari, lazima ningeenda. Na wakati nilienda, Mungu alianza kunizungumzia, nikamwambia hata umefanya vizuri kukuja. Hebu nikuulize swali, kwani ni makosa? Bwana asifiwe. Kukula hiyo nyama kwani ni makosa? Mungu akaniambia yes, ni makosa, maana kule ulipata ikichijiwa, kuna yale mambo yalikonektiwa na miungu ya Wakikuyu. Kwa hivyo ile dhabihu haikuwa yangu, igongona rĩrĩa rĩtiuma rĩakwa, riuma rĩa ngai cia Gĩkũyũ. Na wewe ndungata yako wathiĩ kũrĩa magongona ma ngai cia Gĩkũyũ. Mwathani arogocwo. Ndamwĩrire, Mwathani ndakĩmenya ma na ngĩrĩa ndikũĩ ũguo rĩ, njehereria niondolee hiccup na mimi sitawahi kula tena hizo nyama. Bwana asifiwe, za miungu ya Wakikuyu ndikarĩa rĩngĩ. Hapo hapo hiccup ikaisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa hii mimi hata nikiitwa huko sio kwamba siwezi enda, ninaenda, lakini nakula mokimo. Area yote iko na nyama, ninaondokea. Nikiona nyama ninaondoka, maana ninaonaga hiyo nyama ninakumbuka hiccup. Praise the name of the Lord. Lakini nilimwelezea Mungu, Mungu, si kukula ili nikuudhishe. Nikikula sikuwa ninajua kuna mambo mengine yamekonektiwa na hizi nyama. Mungu alipoangalia akaona na kweli Mûirûrî alikuwa innocent. Ngai arokuona we innocent. Praise the name of the Lord. Na mambo yote yanayofanya yanaweza kufanya Mungu akupige, Mungu asikupige.
Mungu hata asikuulize dhambi za watu wenu. Mungu akuone ukiwa innocent, akubariki na akuinue. Sema yes, haleluya. Mungu alipoangalia Jehoshaphat, alimwambia Jehoshaphat, kitu ambayo ninataka sasa. Kesho sasa tumetoka 19, sasa tuko 20 and verse number, from verse number I think 19 kuendelea hivyo. Mungu akamwambia kesho muamke mapema na muende vitani kwa hao watu wamekuja kupigana na nyinyi, lakini kitu ambayo ninataka ni kwanza mujitakaze, muitherie. Haleluya. Halafu kitu kingine, musahau mambo ya kupigana vita kama vile ambavyo mmeniambia. Kawaambia nitawapigania, lakini kitu kimoja ninataka mjitakaze, halafu muende mkinisifu, muende mkiniimbia, na mimi nitapigana vita yenu. Bwana atukuzwe. Jehoshaphat aliposikia hivyo, hiyo ni kuanzia verse 20, akaambia wana wa Israeli wakajiandaa, wakajitengeneza, alafu wakajitakaza, wakaingia kwa worship, wakaanza kusema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Huo ndio wimbo walienda wakiimba. Wakati walikuwa wanaimba from verse number 21, hiyo hiyo 2021, tuko 20 21 ndio hiyo. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haya, tuendelee. Walipoanza kumwabudu Bwana na kumsifu, nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, akaweka wavizio juu ya Waamoni na Moabu na wa mlima Seiri. Praise the name of the Lord. Hebu angalia, hasira ya Mungu ilikuwa imeleta makabila matatu wapigane na Jehoshaphat kwa ajili ya kosa moja tu, kusaidia mtu ambaye si wa imani yake. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Amen. Andũ ngurubu icio ithatũ makiumĩra, mapepo aina tatu yanayopigana na wale watu ambao wanasaidia watu ambao wako nje ya imani yao. Sasa hawa wote Mungu akaweka wavizio, yani confusion. Na alipoweka confusion, Bible inasema wao wenyewe wakaanza kupigana wao wenyewe. Bwana atukuzwe. Wakaanza kupigana wao wenyewe. Israeli bado wao ni kwenda tu wanaenda wakisifu, lakini kwenye kampi ya adui zao watu ni kuuana, wanauana. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Mimi nakuombea kuanzia siku ya leo, Mungu akusaidie. Amen. Jambo la kwanza, akusaidie kuchagua watu wale utatembea na wao. Jambo la pili, kwa yale uliyotenda bila kujua, Mungu asikuhesabie dhambi, akuone ukiwa innocent. Praise the name of the Lord. Jambo la tatu, Mungu akusaidie kumsifu, kumwimbia na kumuinua. Maana katika sifa, katika worship and praise, Mungu hushuka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Mungu akishuka, aliachilia confusion kwa kambi ya maadui. Na ninajua hapa kuna watu ambao hawana sauti ya kusifu, sauti ya praise. Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo. Ndũngeithĩrie ũcio ũngĩ ũmũrie kana nĩ egũtũtongoria nyĩmbo igĩrĩ haha. Saa hii hii tuamini. Amen. Ndĩrenda mwaranĩrie na ũcio ũngĩ mũrie we na kĩgoco mũtwaranaga atĩa? We na worship mnatembea namna gani? Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, mshukuruni Bwana
Kwa kuwa
ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya mambo makubwa,
fadhili zake ni za milele.
Ameokoa maisha yetu,
Fadhili zake ni za milele.
Hey, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya mambo makubwa,
Fadhili zake ni za milele.
Si unaona sasa, hata kama wewe si mwimbaji, ikiimbwa ufuate, uko sawa. Praise the name of the Lord. Shida ni uambiwe tu uwe driver ama uongoze, uwe choir master. Rĩu hau niho andũ mangĩkĩona tarĩ Mwathani arogocwo. Maana unapata mpaka mtu wa keyboard, beat zenye mtu anaimba anapotea, ako juu. Hey my God. Lakini mimi ningetaka uwe mwana praise and worship. Weka wimbo alafu ufuate. Bwana atukuzwe. Amua ya kwamba nitampa Bwana lisaa lizima. Hili ni lisaa la worship. Hili ni lisaa la worship. Hili ni saa la praise. Praise the name of the Lord. Na hata unasifu pamoja na huyo mtu, unaabudu pamoja na huyo mtu, unarukaruka pamoja na huyo mtu. Naamini baada ya kufanya hivyo utauona ukuu wa Bwana na uwezo wa Bwana. Mpe Yesu makofi mazuri, glory. Hallelujah. Ninapoendelea, Jehoshaphat, Mungu akampigania vita hiyo. Alipopigana hiyo vita, mataifa yote waliosikia hiyo habari. 29, twende 29, verse number 29. Na ndio maana nawaambianga wapendwa, it is very good kufanya hii Biblia kuwa rafiki yako. Si mnaona mimi siisomi saa hii, lakini iko wapi? Iko huku. Unafaa Biblia utoe hili neno hapa, kama unataka likusaidie, uliweke hapa na likae hapa. Amen. Sasa tumetoka chapter 18 tumeenda 19, sasa tuko 20. 20 verse number 29 inasema ya kwamba ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya adui za Israeli. Yaani Mungu alipigania Jehoshaphat kiasi ya kwamba watu wote waliosikia waliogopa kunyosha kidole kwa Jehoshaphat. Ninaomba Mungu akupiganie vita. Praise the name of the Lord. Na kũrĩ ũndũ njĩraga Ngai, Ngai ndũkandũĩrĩre wĩhithĩte. Mwathani arogocwo. Amen. Reke tũine nawe hanini. Baba wa mbinguni, nyosha
mkono wako,
watu na ni wote
watu
wauone walisifu,
walisifu jina lako.
That is my prayer, ya kwamba Mungu anaponipigania amake sure ya kwamba watu wamejua hii vita sio mimi napigana, Ĩno mbara nĩ Ngai ũrandũĩrĩra. Mwathani arogocwo. Maana wakati watajua sio wewe unajipigania, my friend, watu hawatawahi cheza na wewe tena. Wakishajua hawatawahi cheza na wewe. Walipojua Jehoshaphat ni Mungu amewapigania na Israeli, hakuna mtu aliyedhubutu kucheza na Jehoshaphat tena. Amen. Watu wanatuchezea maana hawajauona mkono wa Bwana. And there is time nilikuwa ninafunza watu kuomba wakisema ya kwamba they will know my God. Praise the name of the Lord. Hebu inua mkono, sema hivyo, sema they will know my God. Sema maadui wangu, they will know my God. Shida zangu, they will know my God. Matatizo yangu, they will know my God. Sema they will know my God. Amen. Hebu sema na lugha yako. Murauga atia? Yeah? Sema na sauti nisikie. Halo? Nimekumenya Ngai wakwa. They will know my God. Ni vizuri wakati mwingine kumwambia Baba nipiganie ukiwa haujajificha. Ngai ndũĩrĩra ũtehithĩte. Umĩra Mwathani andũ mone icoka ciaku. Umĩra Ngai andũ mone hinya waku. Let them know we nĩwe ũndũagĩrĩra. Praise the name of the Lord. Maana wakati watajua hawatacheza na wewe, na baada ya kutocheza na wewe kutakuwa namna gani? Hiyo verse ingine basi Biblia inasema ya kwamba basi ukatulia ufalme wake Yehoshafati, kwa sababu Mungu wake alimstarehesha pande zote. Mwathani arogocwo. Andũ marĩkia kũmenya nĩ Ngai ũrakũrũĩrĩra, matigathaka nawe rĩngĩ. Na Bible inasema utakuwa na amani pande zote, maana Mungu atakustarehesha. Praise the name of the Lord. There is time niwapatie ushuhuda wangu tukiwa tu hapa. Watu walitengeneza, sijui kama bado ipo ama bado ama haiko. Watu wakatengeneza WhatsApp Thindigua mzima kinyume na hii kanisa. Bwana atukuzwe. Na wakaanza hiyo WhatsApp group, na siku moja wakatengeneza mkutano mahali, wakaenda wakakutana ili waongee juu ya vile wataliondoa hili kanisa katika huu mji. Praise the name of the Lord. Wakakula, wakakunywa, wakamaliza. Sasa wakaanza meeting. Wakati walienda kuanza meeting, wakasema ya kwamba tuko hapa kwa sababu ya kanisa moja linaitwa Holiness of Christ na liko pale Thindigua. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Amen. Hebu nikufundishe jambo siku ya leo. Hebu sema majina yako mawili. Sema vizuri. Amen. Haya majina yote mazuri mawili, hebu yataje tena. Sema kuanzia leo, majina yangu nayaunganisha na jina la Yesu. Mahali popote majina yangu yatatajwa, malaika washuke, wanitetee, wanipiganie, waniokoe. Sasa hii huduma wakati Mungu alitupatia, kuna kitu tulifanya. Tukidedicate madhabahu, tulimwambia Mungu sisi ni kama Hana. Hana hakuwa anapata mtoto, lakini alikwambia nipe nitakupa. Kwa hivyo wakati Mungu alitupatia hii ministry, tuliondokea tukapatia Mungu. Praise the name of the Lord. Na nikamwambia kwamba my God, kama vile Samuel alipeanwa kwako, vivyo ndivyo tumepeana madhabahu, vivyo ndivyo tumepeana hili jina la Holiness of Christ, vivyo ndivyo tumepeana maisha yetu mikononi mwako. Sasa yeyote atakayetaka kucheza na sisi apate sio sisi tena. Amen. Hallelujah. 2 Samuel chapter 3. 2 Samuel chapter 3. 2 Samuel chapter 3. Ili niendelee nimalize, ni ushuhuda, lakini lazima tuweke kitu inaitwa. Kuna wakati ambao nilienda kwa bank Na kuna watu walikuwa wanataka kuweka pesa, wakaambiwa ya kwamba tunataka kitu inaitwa support document. Support document. Bwana asifiwe. Hizi pesa zimetoka wapi? Lazima tuwe na support document. Sasa na sisi lazima kila neno tunaloliongea tulisupport na neno kutoka kwa Biblia ama kutoka kwa neno la Bwana. Basi Biblia inasema kwamba basi kulikuwa na vita siku nyingi kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Praise the name of the Lord. Sababu ya nyumba ya Sauli iendelee kudhoofika ni kwa sababu walipoamua kupigana na Daudi hawakuwa wanajua Daudi sio yeye amejiita na sio yeye amejimwagia mafuta. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo walipata, wakirusha mkono wanapatana na mikono ya Mungu ikiwa juu kupigania Daudi. Naomba siku zote za maisha yako mikono ya Mungu ikae hivi. Mtu yeyote ataenda kurusha ngumi akutane na mkono wa Jehova. Hallelujah. Ndio maana David every time hao wakati wanaanza vita, Daudi anaendelea kunenepa, anaendelea kuwa na nguvu. Ninatangaza katika vita vyako, sio kuisha utaisha, ni kustawi utastawi, utakuwa na nguvu zaidi, utatokea na imani, utatokea na testimony. Huu si wakati wa kuisha, ni wakati wa kujengwa. Sema yes. Praise the name of the Lord. Mtu mmoja katikati ya ule mkutano akatokea akawauliza, eti mnaongea kuhusu nini? Wakasema Holiness of Christ Thindigua, chini ya bishop anajiita, si anaitwa ati ni mimi najiitanga. Mi kweli naweza kujiita bishop? Si nyinyi mnaniitaga? Bwana asifiwe. Ati bishop anajiita Mûirûrî. Wakaambiwa, huyo mtu akasema, kama mnaongea kuhusu holiness na mnaongea kuhusu Mûirûrî, mimi munihesabu nje ya haya maneno, maana ninajua huyo mtu vita vyake ni Mungu anampigania, na mtapatana na Mungu, hamtaona Mûirûrî mahali. Amen. Huyo mtu akachukua begi yake na akatoka akawaambia, mimi siko pamoja na nyinyi. Bwana asifiwe. Wakati alisema hivyo, mwingine naye akasema aha. Naye akachukua yake. Huyu aongei, alisema tu aha, naye akae. Huyo mwingine huyo naye akaenda, huyo mwingine ehe, naye mkutano uliisha hivyo. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Naomba ijulikane vita vyako vinapiganwa na Mungu. Ijulikane kuanzia siku ya leo. Yeyote atakayenyosha kidole kwako atakuwa anamnyoshea Jehova. Yeyote atakayejaribu kucheza na wewe atakuwa anacheza na Jehova. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba Mungu hukuangalia kama boni la jicho lake. Kama boni la jicho lake. Praise the name of the Lord. Hata kama wewe ni rafiki namna gani, sijui kana kwamba unaweza kubali mtu aweke kidole kwa macho. Amen. Hebu angalia mwenzako, uangalie kama ni friend yako. Unampenda huyo mtu? Amen. Ni beste yako? Hebu mwambie, wacha niweke kidole tuone kama. Bwana asifiwe. Sinaona akikataa. Bwana atukuzwe. Vivyo ndivyo Mungu atakataa mtu yeyote akuguze. Hakuna mtu ataguza wewe. Wewe ni boni la jicho la Jehova. Haleluya! Na shetani na maadui wako wajue wewe ni boni la jicho la Jehova. Mwathani arogocwo. Wacha nimalize na ushuhuda. Nina mashuhuda mengi wapendwa. Mama alisikia injili kama hii. Mume wake alikuwa mbaya, wale waume ambao wanapiga wanawake vibaya. Sasa siku hiyo mama aliposikia injili Akaenda na alikuwa ameambiwa na huyo mzee, ukienda hiyo kanisa yako leo nitakuja kukuua. Kuna wazee hujua kuua. Bwana asifiwe. Halo. Mama alienda kwa church, injili ikahubiriwa, akashika hilo neno, mimi ni kama boni la jicho la Jehova, na hakuna mtu aliye na ruhusa kunyosha kidole kwa boni la jicho la Jehova. Akaenda nyumbani, akaenda akanini, akarara. Wakati alilala, mzee akakuja na hangover zake na pombe zake na matukano yake, akauliza watoto, mama yenu alienda kanisa? Kaambiwa alienda. Maana watoto hawajui vile walikuwa wameongea. Alienda na amekuja baba. Haya, mzee alienda tu akachukua panga akaifanya hivi, alafu akaenda kapata mama amelala, akaenda akafungua blanketi, kamwambia, nilikuambia usiende kanisa na ulienda, leo ninakuua. Mama akasema, mimi ni boni la jicho la Jehova na hakuna mtu aliye na ruhusa ya kuniwekelea mkono. Praise the name of the Lord. Mzee akiwa ameshika blanketi hivi na panga hivi, praise the name of the Lord, mkono huu ulikuwa na panga ukakataa kwenda chini, ulikatalia juu. Amen. Na huu mwingine umeshika nini? Blanketi. Na mzee ni mlevi. Mzee akaanza kuuliza mama, amen, nini kinaendelea? Mama anasema mimi ni boni, praise the name of the Lord, ya jicho la Jehova. Inasemekana yule mzee alipoendelea kuongea na mama, mama akajifunua amwangalie. Mama alipoona panga alisuka, akaanza kunena na lugha, naye mzee na hajaokoka akaanza kunena na lugha. Mama akisema rama shanderererere, naye mzee anasema bebebebebebe, na mkono umekataa. Bwana asifiwe. Ilibidi mama achomoke, akamwacha kwa kitanda, akaendea mzee wa muji ambaye alikuwa area na ameokoka, kamwambia kuja uone baba fulani kumeenda ABCD. Alipata mzee panga ameinua, ako kwa kitanda peke yake, ananena na lugha. Bwana asifiwe. Na ni mlevi. Haleluya. Akaulizwa nini kinaendelea, akasema ya kwamba nilimwambia huyu asiende kanisa na akaenda. Mimi nimekuja, nilikuwa nataka kumuua, kufika hapa sijui nini kimeendelea. Amen. Anaanza kulia, mkono wangu, maana mkono sasa umechoka na panga. Amen. Kaambiwa sasa lazima uokoke. Sasa hapa usipookoka utakaa hivyo milele. Mzee alisema niko ready kuokoka. Kaambiwa sema Bwana Yesu. Wakati alimaliza kuokoka na akaambiwa seme amesamehe mke na hatapiga mke tena, akaapa kona ukarudi chini. Mzee anaweza cheza na huyo mama tena. Praise the name of the Lord. Na ijulikane ni Mungu anakupigania. Haleluya. Na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Na ijulikane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani kote. Aijulikane, aijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza.
Na ijulikane,
Watenda mambo makuu
na ijulikane
duniani kote. Sema tena, na ijulikane wewe ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza.
Na ijulikane,
Kane watenda mambo makuu. Na ijulikane duniani Kote. Amen. Kutoka leo wapendwa, na ijulikane ya kwamba Mungu ndiye anapigana vita vyako. Bwana asifiwe. Nishukuru kijana mmoja aliimba, ingawa sijui hayo maneno mengine, anasema vita vyangu,
Ni wana Mungu,
vita vyangu
napiganiwa na Mungu tu.
Oh, oh. Amen. Huyo kijana anaimba na ukimwona ako serious. Hebu enda uangalie kwa YouTube uandike vita vyangu. Huyo kijana achomo, yani anaimba, unaona huyu anajua vile anasema. Na mimi naomba kuanzia leo uwe na imani na Mungu wako, hautawahi aibika milele, na vita vyako vipiganwe na Mungu milele. Sema yes, sema tena yes, ya mwisho na nguvu, yes. Yeah. Amen. Turudi kwa wimbo wa Jehoshaphat tumalize mara tatu. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake. Unaweza piga makofi kiasi, wacha ilie Mungu asikie akiwa mbinguni makofi. Shukuruni, mshukuruni Bwana
Kwa kuwa
ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Shukuruni, mshukuruni
Bwana
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya mambo makubwa,
fadhili zake ni za milele.
Ametupigania vita,
fadhili zake ni za milele.
Haleluya, ushukuru
Ni Bwana
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake
ni za milele.
Ushukuruni,
Shukuruni Bwana kuwa
kwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amefanya mambo makubwa,
fadhili zake ni za milele.
Ameinua maisha yetu,
fadhili zake ni za milele.
Haleluya,
Shukuruni Bwana
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili
zake
ni za milele. Ushukuruni,
Shukuruni Bwana
kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Wadada wote ushukuruni Bwana, na wadugu
kwa kuwa
ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Amen. Sasa ni gani lingine niseme? Na nishasema. Si nimuite Pastor Ben ndiye atumalizie, akipatia Pastor Beth atusalimie, kwa maana kwa muda hatujakuwa na yeye kwa fellowship.